Unahitajika kwamba kujua hiyo standard. Kujua hiyo standard. Kivipi? Wagalatia 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hiyo ni kanuni ya kwanza, kuenenda kwa Roho ili uzishinde tamaa za mwili. Kwa kila Mkristo umeitwa kuenenda kwa Roho. Na unaenendaje kwa Roho? Cha kwanza, hauwezi kuenenda kwa Roho kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, huwezi kuenenda kwa Roho kama haujajitiisha chini ya maongozi ya Yesu mwenyewe kupitia neno lake. Yaani neno, Roho Mtakatifu analitazama neno la Kristo ili apate kulithibitisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo huwezi kuenenda kwa Roho kama hauna hivyo vitu viwili. Na wote wanaoenenda kwa Roho katika Mungu ni wamepokea hivyo vitu viwili. Cha kwanza, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao, maanake wamemkiri na kumwamini, wamezaliwa kiroho. Lakini cha pili, wanaoenenda kwa Roho ni hao watu ambao wamekubali kuyatoa maisha yao Yesu ayatawale. Na unayatoaje hayo? Kupitia maisha ya maombi, kupitia maisha ya kufanywa upya utu wako wa ndani kwa neno la Kristo kila siku kwenye maisha yako, kupitia kufanywa utu upya.